Hamjambo? Kisumu hamjambo? Amosou jodhurwa. Jodhurwa untie. Jodhurwa umor. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Kisumu, si mumeona baba ako area, si ndio? Na mimi niko area. Leo tumekuja hapa kwa mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Nyinyi mnajua miezi 10 hata haijafika mwaka moja nilikuja kuanzisha hii project hapa. Ni kweli ama si kweli? My friends, si muko na bidii? Si muko na bidii? Hey, nimeshangaa. Wacha tu niseme ukweli. Nyinyi muko na bidii sana. Yaani muniambie, kwa miezi 10 mumesukuma hii mjengo imefika 9th floor. Nawapigia salute bwana. Nyinyi mko mbele tu sana. Si ndio? Na mimi nataka niwaeleze watu wa Kisumu, tuliwaeleza watu wa Kenya ya kwamba hii program ya housing italeta ajira kwa vijana. Vijana wako hapa ama hawako hapa? Si mnafanya kazi hapa? Si wale wanafanya kazi hapa? Si wale wanafanya kazi hapa? Si wale wanafanya kazi hapa? Hata hawa si mnafanya kazi hapa? Hii kazi iendelee isiendelee bwana? Mnasema iendelee isiendelee? Mbali na vijana kufanya kazi hapa, biashara kubwa inaendelea. Biashara ya mawe, biashara ya changarawe, biashara ya kokoto, biashara ya simiti, biashara ya ile ingine yote. Kwa hivyo uchumi wa Kenya inasonga mbele. Mimi nataka niwaambie, mbali na hii nyumba hapa, nimekuja kuanzisha ingine nyumba ingine hapa nyuma. Baba Mheshimiwa Raila Odinga pia ametupatia shamba. Tumeanzisha tena manyumba ingine 750. Nyinyi mnanielewa? Mnasema kazi iendelee ama isiendelee? Iendelee ama isiendelee? Sikizeni bwana. Unajua kulikuwa na watu wengine walikuwa wanajaribu kunitisha ati niwachane na maneno ya affordable housing. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kisumu, hii program ya affordable housing mnataka iendelee ama tusimamishe? Iendelee ama isiendelee? Iendelee ama isiendelee? Ati wale watu wa kisirani, wale watu wa hasira, wale wa chuki mingi, wale wa kabila wale, ati wanasema wako na njama ya kusimamisha hii affordable housing. Hawa jamaa watawezana na sisi kweli? Watawezana na sisi kweli? Mimi nawaambia wale jamaa, wale wa ukabila na wa chuki mingi na wa hasira mingi na wa kisirani mingi, wawachane na maneno ya affordable housing, wapeleke ujinga yao mahali pengine. Ama namna gani watu wa Kisumu? Ama mnasemaje vijana wa hapa? Tunaelewana? Lazima tuwaambie mchana mapema kwamba hii affordable housing inapatia ajira vijana wengi wa Kenya, inasukuma uchumi ya Kenya mahali kubwa. Wafanyabiashara wa simiti, wafanyabiashara ya mawe, watu wa kware, watu wa kuuza changarawe, watu wa kuuza sand, watu wa kuuza kokoto, watu wa kwari, plumbers wako hapa, electricians wako hapa, quantity surveyors wako hapa, steel fixers wako hapa. Wakenya wanafanya kazi, wawatafute biashara ingine, wawachane na affordable housing. Ama mnasemaje jameni? Na wauliza, mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa mkono wale wanasema tuendelee. Na ndio sababu hiyo, sawa sawa, wale watu waliponiletea kisirani, nikamwambia baba, si ndio?
Akuja asaidiane na mimi tuunde serikali ya broad based, ndio tusukume hii ajenda ya maendeleo iweze kusonga mbele. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kisumu, mnasema tuendelee na broad based ama mnasema namna gani? Tuendelee, tujenge manyumba. Na vile vile nimesema ya kwamba mbali na hii program ya affordable housing, hapa region hii pia tumesema mambo ya kilimo ya sukari ama miwa, tumeweka taratibu ya sawasawa. Miwa ihakikisha kwamba inalipa mkulima, inalipa wafanyikazi, na vile vile tuwe na bonus ya wakulima wa miwa. Vile tuko na bima ya vile tuko na bonus ya kahawa na chai, pia tuwe na bonus ya mambo ya miwa. Tumekubaliana? Na bonus ya kwanza mimi nakuja kupatiana Disemba mwaka huu hapa Muhoroni, pale Chemelil, Nzoia na kule Sony. Tumekubaliana jameni? Vile vile tumesema ile reli ilikuja ikakwama pale Naivasha, si ndio? Si mnajua reli ya SGR ilikuja ikakwama Naivasha? Sasa tumeweka mpango sawa sawa. Hiyo reli sasa itakuja mpaka Kisumu, iende mpaka Malaba, Kenya iweze kusonga mbele. Tumekubaliana? Vile vile hii ziwa Victoria hatujapata rasilimali ya kutosha. Sasa nimeweka mpango mzuri, tumeweka bilioni 1.5, tuweke fish landing site, tusaidie vijana wa BMUs, tuhakikisha kwamba wanavua samaki ya kutosha, tuwe na cold room ya kutosha, samaki iwache kutoka China, tupate samaki kutoka Lake Victoria. Wakenya waendelee. Vijana mko tayari jameni? Mnasema tuendelee? Hiyo ndio kazi mnataka tuendelee pamoja. Wale watu wakijaribu kutuambia siasa mfululizo, tunawaambia kazi bila break. Ama nyinyi ni watu wa grupu gani? Nyinyi ni watu wa twende kazi bila break? Ati mnasema? Ati mnasema? Ati Kisumu mnasema? Ati mnasema 10 bila break? Iendelee kazi? Ama mnataka watuletee kisirani? Tuendelee na kazi. Wacha nimualike baba awasalimie.